Nzuri.
Waitwa mama nani?
Mama Mandela.
Mama Mandela. Samahani, waweza kutuelezea tukio ambalo limetokea hapa mtaani kwako hivi?
Mimi nilikuwa ndani nisikia tu kelele nje. Baadaye nilivyotoka nikamwona tu anagombeleziwa kule kama watu wanamzuia zuia kule ng'ambo. Alafu tulikuwa tumesimama kwa huko hatukusogea kule.
Na ulivyomwangalia vizuri uweza kumtambua ni nani?
Alikuwa anagombe wanamzuia. Ni TID.
TID. Ujaribu kuuliza uliweza kufahamu kwamba chanzo cha ugomvi mpaka watu wakaanza kupigana na kuanza kumgombeleza alikuwa ni nini?
Sikuuliza, sema tu baada ya muda, sababu kuna jamaa alikuwa anataka afunguliwe geti aingie ndani, huyu jirani yetu. Alikuwa akasimama tu hapo kimya. Baadaye nikaingia ndani kuwafuata watoto waje kumfungulia, wapite kwa upande wa kule wakamfungulia. Sasa nilivyorudi ndio nikakuta yule TID kafika hapa sasa. Anagombana.
Inasadikika kwamba TID alikuwa amelewa. Je, ulivyomwangalia baada ya tukio ni kule alikuwa amelewa?
Eh, alikuwa kalewa.
Amelewa. Ni kawaida yake kulewa na kufanya vurugu ama ilikuwa nimetokea tu mara moja?
Hiyo kusema ni kawaida yake siwezi nikafahamu, sema tu hiyo ni sababu nakuwa sipo naye katika hizo starehe zake.
Okay. Wanasema kwamba yeye ndo alikupo, yani kwamba wakati hizo story ambazo umezisikia wanasema ni nani alikuwa mgomvi kati ya TID ama huyo mwenzie?
TID alikuwa mgomvi.
TID ndo alikuwa mkorofi. Okay, nakushukuru sana. Asante. Tukio limetokea, tupo na baadhi ya majirani ambapo ndio wanaishi eneo hili ambapo limetokea tukio. Dada, habari yako?
Poa.
Unaitwa nani?
Salome.
Salome. Wewe ulishuhudia tukio lilivyotokea hapa?
Mimi nimesikia sikia tu.
Umesikia sikia? Je, ilitokea muda gani?
Mida kama saa 12 hivi.
Saa 12 ya alfajiri ya jioni? Ya alfajiri. Wewe ulivyosikia sikia ulisikia sikia vipi? Yani habari zilivyokufikia zimekufikia habari zipi yani?
Amesikia tu TID amepigana na jamaa hapa jirani yetu. Basi hivyo tu.
Ni jirani yenu?
Ehe.
Kwa sasa hivi yuko wapi jirani yenu?
Yuko kwenye issue zake.
Kwenye issue zake. Ni muda gani huwa anarudi? Labda maybe labda unaweza kupata muda kupiga na story.
Sasa hapo haijajulikana, maana saa ngine saa 1, yani ana muda maalum.
Ana muda maalum. Nimeambiwa kwamba TID alikuwa amelewa. Je, na huyu mwingine alikuwa amelewa, alikuwa anakunywa wote ama?
Mwenzie alikuwa amelewa kwa sababu alikuwa ametoka kwenye msiba babake.
Okay. Okay. Nakushukuru sana dada kwa time yako. Okay. Bana mtazamaji wa Global TV, tupo mtaani ambapo limetokea tukio hili la ndugu yetu msanii TID kupata tatizo. Tumeweza kuzungumza na majirani na wameweza kufunguka vile ambavyo wanaelewa. Na mtazamaji wa Global TV, haya ndio maeneo ambapo limetokea hilo tukio, na kama tulivyoweza kupata information kutoka kwa majirani ambao wanakaa karibu na eneo hili, wameweza kutufahamisha vile ambavyo wanafahamu kwamba ugomvi ulitokea majira ya saa 12 za alfajiri ambapo TID aliweza kufanya vurugu na kuweza kupigwa. Na juhudi bado tunaendelea nazo za kuweza kupata baadhi ya wadau mbalimbali kuzungumzia swala hili. Hapa nipo na brother. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje kaka?
Poa.
Samahani, waweza kutuambia ili tukio lilivyotokea tokea hapa mtaani kwako?
Tukio lilivyotokea kidogo naweza nikaelezea kwa sababu nashuhudia.
Okay, ulivyoshuhudia tukio kuanzia mwanzo hadi mwisho unaweza kumfahamisha mtazamaji wa Global TV?
Kwa kifupi ni kwamba jamaa ni mkorofi, mkorofi.
TID ni mkorofi.
Sana. Mkorofi afu aheshimu watu, ni mtu ambaye akishalewa basi anashindwa kujiongoza, ndio hivyo.
Okay, kwa chanzo cha ugomvi ni ulevi, kulewa.
Chanzo cha ugomvi afungua bia afu kamwagia mtu afu jamaa anamuelezea vizuri anaanza kumtukana. Kafanya fujo yani kwa kifupi, kafanya fujo afu kapigwa basi. Ndio hivyo.
Okay, nakushukuru sana. Poa poa. Na mtazamaji, bado tupo eneo la tukio, na kama unavyozidi kupata information kutoka kwa mashuhuda wa tukio zima la vurugu ambazo zilianzishwa na hatimaye TID ama mzee Kigogo kuweza kupata majeraha ambayo yalitokana na ugomvi ambao ulikuwa unaendelea baina yake yeye na huyo mwenza wake. Kata. Na mtazamaji wa Global TV, hapa ndipo ambapo TID alikuwa amekaa akipata burudani na tukio ndipo lilipoanzia na tukio ndipo lilipotokea. Mtaa unaitwa Binti Dodo, ndio eneo la tukio ambalo limetokea tukio zima la vurugu mpaka TID kupata majeraha. Kama ulivyosikia tumeweza kupiga story na majirani na mashuhuda mbalimbali wa tukio zima.
Until next time, nite DR7 Daudi Kilondo jina la kwenye ID, ila usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote ambazo tunakuwa tukikuletea. Until next time, bye bye.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.